Kwenye Kickoff number 3, mtazamaji na mwanamichezo wa number 10, hapa kwenye saa ya pili huwa tunaianza kutazama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa ya gazeti kubwa la michezo katika siku husika. Leo tupo na gazeti la Mwanaspoti. Kama mwanzoni wakati tunaanza hii show yetu ya number 10 tulisema hivyo, kwenye eneo hili tutaitazama kwa undani na kwa udadavuzi zaidi kile ambacho kimeandikwa. Mimi ni Idi Nonga ambaye ninakukaribisha kwenye Kickoff number 3. Nipo na kachero wa kimataifa Abisai Steven JR. Sasa hivi hujajipiga piga kaka.
Kwa sababu nilikuwepo.
Ushajitambulisha shehe wangu.
Yeah.
Basi hiyo safi.
Nipe maneno.
Tukupe maneno eh? Sawa. Basi tuende na habari kubwa ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Yanga yaweka rekodi 4 kunako ligi kuu soka Tanzania bara, kukiwa na habari picha mbalimbali na MVP ama man of the match kwenye mchezo wa jana dhidi ya Namungo ni Max Pia Nzengeli. Mimi jana nilikuwepo uwanjani wakati anatajwa Max Nzengeli ni man of the match, wananchi wakapiga pale hatuchezi. Wanasema mbona viendani hivi vitu?
Eh?
Yaani wale mashabiki watafuta gap kidogo tu wanatwanga dude lao, hatuchezi, hatuchezi.
Hawachezi.
Akasema Mbappe wa Kindu huyo jana alikuwa ndo man of the match na kautwanga kwelikweli jana, kaweka chuma moja safi kabisa.
Mbappe wa Kindu huyo, Maxim pia Nzengeli.
Sasa kwenye rekodi 4 ambazo zinazungumziwa hapa, moja kati ya rekodi hizo ni Yanga kwenye michezo 27 kaka wamepiga pointi 71. Katika msimu uliopita walikuwa wana pointi 71 msimu uliopita kwa na alama chini ya hapo. Kwa hiyo ni alama 73 msimu uliopita kwa alama 71, kwa hiyo ni pointi 2 juu zaidi.
Michezo mingapi?
Michezo 27 alama 73.
73.
Kwenye msimu huu, msimu kwenye kiasi kama hiki hiki cha michezo msimu uliopita walikuwa na alama 71 na magoli pia ya kufunga idadi imeongezeka. Na magoli 71 msimu uliopita walikuwa na magoli 70.
Maana michezo 27 ukishinda yote una alama 81. Yanga wana 73.
Tatu kwa alama 8
Maanake wamepoteza alama 8. Maanake wamefungwa, maanake ni kufungwa michezo miwili unapoteza 6 na hizi alama mbili ulizopoteza ni sare moja.
kwenye possible. Ya JKT ile
Na hizo mbili ni zile za Azam na Tabora.
na Tabora.
Naona Yanga ameongeza unbeaten yao, sasa ni wa pili nyuma ya Simba. Simba unbeaten 20, Yanga 17.
Hapo hizi Kachero uko nazo mwenyewe tunapambana nazo unbeaten.
Is unbeaten?
Zikifika nyingi nyingi ndio watu wanaibuka sasa.
Kawaida yao.
We tangu zimefika 5 na kuangalia Kachero 10, wewe unahesabu tu 15, 20, utafika 27.
15, 20 zimefika.
Washangazi zikifika 40 ndio watu sasa ndo wanaanza sasa.
Wanashtuka.
Oh, Yanga wana unbeaten ngapi? Hey.
Simba amecheza mechi 26. Unbeaten 20 maana yake. Kuna hiyo unbeaten 20 Simba wamedraw na Fountain Gate
Iliacha Sambi.
1-1.
Naikumbuka. Na Coast ile 2-2.
Ile mbili kwa mwanzoni, hiyo sijahesabu.
Mwanzoni? Hiyo umeachana nayo.
Hiyo ni unbeaten inatokea kufungwa na Yanga pale
Ile nani Kamara anairudisha ndani alafu kijili kwenye neti.
Oktoba 19. Anairudisha kwenye neti.
Walikuwa wanashindana kurudisha mipira mpaka wakafanikiwa.
Hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio sare ambao walitoka na sare nyingine dhidi ya Azam. Kwa hiyo kwa unbeaten 20 Simba kashinda game 18.
I say?
2 kasare. Yanga huko umeona ameifunga Namungo, kwa hiyo imefika 17. Kwa hiyo kuna muda alivyotaa hivyo alikuwa 16, Yanga alikuwa hajacheza mechi. Kwa hiyo amecheza ameongeza. Yes, kwa unbeaten ndefu kwa msimu anayo Simba. Inawezekana huu ndo msimu ambao tunapata mbio ngumu sana za ubingwa na tamu baada ya misimu kadhaa kupita. Imefika hatua michezo 27 ya Yanga, bado mitatu itimie 30, kombe liko nusu nusu. Kombe
Liwe nusu nusu.
ikitokea Simba atacheza mechi yake ya ligi itakayobaki dhidi ya Singida, atapunguza gap kuwa alama moja kama ambavyo lilikuwa kabla ya Yanga kucheza na Namungo. Kila timu ikishinda mechi zake itakuwa bingwa hiyo timu, kwa sababu moja ya mechi ni kukutana wenyewe. Ratiba ijayo ya Yanga ni ya Yanga dhidi ya Simba.
Bana.
Sio, umeona utamu ulipo?
Baada ya nusu finali
Ehe, na mimi ni miongoni mwa watu ambao siamini Yanga kama hawachezi mpaka nione.
hiyo tarehe 15 mwezi wa 6.
Kwamba
Bana kweli
Mechi ndio leo, muda ndio huu, afu uwanjani Yanga hajaja.
Huu hajaja.
Afu utaratibu wa mchezo umeendelea.
Umefuatwa.
Ndio nitasema kweli Yanga kumbe walikuwa wanamaanisha hawachezi. Kwa sababu sasa hivi ukiwasikiliza Yanga ni kama wanatafuta sababu ya kucheza.
Inatafutwa hapa.
Ni kama aje mtu awafanye wacheze kwa heshima.
Sababu ilikuwa inatafutwa kwenye Hapa sasa hivi tulipo hapa.
Kwa sababu Yanga wanataka haki, alafu wamekisusia chombo kinachoweza kutoa haki. Watapataje haki?
Ngumu hiyo.
Haiwezi kushuka tu, si ndio? Kwa haya ni mazingira ya kutaka third party kuja. Yanga bodi ya ligi, afu upande wa tatu uje kusuluhisha.
Huyu wa katikati uje. Jamani chezeni.
Yani pressure ambayo Yanga wanaipiga kwamba hatucheze tucheze, ni kana kwamba wanatafuta sababu ya kucheza. Mtu upande wa tatu uje usuluhishe.
Mashabiki wataelewa?
Kwa sababu kwa mimi ninavyodhani kama Yanga msimamo wao ndio huwa tucheze.
Haya.
Sisemi wasicheze. Nazungumzia kwa sababu ndicho wanachokifanya. Kwamba barua ya kusema hatuchezi ilikuwa inatosha.
Basi. Sio hizi nyingine tena.
Afu pressure nyingine hakuna. Kuna wazee kuongea, hakuna sijui nini, hatuchezi tena.
Waendelee na maisha yao.
Wewe unaendelea na maisha.
Tarehe 15 inafika, uende uwanjani.
Kama utasimamia msimamo ni wewe. Mimi sihamasishi wasicheze, mimi sihamasishi wasicheze.
Ndio. Na wote wapenda mpira hatutaki itokee hivyo.
Tunataka wacheze.
Wacheze.
Ila kwa sababu naangalia kikachero, wameshasema hawachezi.
Na tarehe zinayoyoma kaka hizi.
Mbona wanarudia huu msemo?
Sasa hivi wameongezea neno ng'oo.
Mbona pressure inaendelea?
Kachero limeongezeka neno ng'oo sasa hizi. Sio watu cheze, limeongezeka neno ng'oo.
Ngo.
Kaka mtu akwambia
Yanga wanavyosisitiza hawachezi ni kama wanatafuta upande wa tatu uje usuluhisho ili wacheze.
Kachero. Kachero mtu akwambia neno ng'oo. We huyu atamwambia nini huyo?
Umeelewa bana?
Hafanyi.
Mtu ambaye hachezi sikamaliza anasema afu nimemaliza.
Hawa wanasisitiza. Sisitizo.
Sasa kama kwa mfano kuna wazee walikuja walifanya mkutano na wanahabari kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga.
Labda mnahisi tunatania. Sisi hatuchezi kweli.
Wakasema wanataka kupeleka kesi mahakamani. Simesema muendelee tena.
Imekuwaje?
Kama unataka kupeleka kesi mahakamani, maki bado na maslahi na ile mechi. Kama hiyo idea ipo. Ila kama wewe usichezi, maki hauongei sana, unasubiri ile siku ifike usicheze. Madhara ya Yanga kutokucheza ni mengi kuliko hata wakicheza. Na njia pekee ya Yanga kushinda kesi ambayo wao wanaona wanafaa kuishinda ni kucheza na Simba na kuifunga Simba.
Hapo unasema kiko wapi?
Yanga itakuwa imemaliza kila kitu.
Hapo mnasema kiko wapi sasa?
Yanga itakuwa
Imemaliza kila kitu.
na wakifanikiwa hivyo, huenda huu kwao ndio utakuwa ubingwa mtamu na kutamba kwa Simba kuliko ubingwa wote waliochukua ndani ya miaka hii mitatu hapa.
Kuliko ubingwa wote. Ubingwa wa kibabe kabisa.
Kwa sababu huu watakuwa wanakimbizana mpaka mechi yao. Si ndio? Umeelewa sio?
Ndio.
Alafu walisema wachezi, alafu wamecheza wameshinda, watamwambia Simba, wewe kumbe wewe ndio ulitukimbia.
Ndio.
Ulichokikimbia umekikosa, tumekufunga. Hatujakufunga tu, tumechukua na ubingwa. Faida yake nyingine ni kwamba Yanga atakuwa amechukua ubingwa wanne, Nabi mmoja, Miguel miwili.
Yeah. Yeah.
Huu unaenda kuwa wanne.
Wanne.
Watakuwa wamefanana na rekodi ya Simba ya miaka 4 ambayo kama unakumbuka Manara alivyokuwa Simba alisema tutachukua back to back mpaka miaka 10.
Ndio. Back to back. Mpaka miaka 10.
Yanga atakuwa amemaliza mwiko. Kwa kumbe ubingwa huu una umuhimu sana. Sasa wasipocheza Simba akapewa 3 kama ambavyo wao wanadhani wako tayari. Afu kanuni kaendelea wakasema wapokwe 15.
Zinachukuliwa 15 tena 18 zimeondoka hizo.
Zinakuwa
18 kaka zimeondoka hizo. Kwenye 18 ukitoa 73 pale
15. Hizi unazozikosa anapewa mwenzako haukatwi.
zinaongezewa kule kule kwa 15.
15 hizo hizo.
Kwa ukitoa kwenye 73 kule
Umeelewa?
pagumu.
Sio umeelewa? Kwa sasa hizo zitatoka. Hatujui yuko Azam anashindaje.
Na Azam mwenyewe unamuona huyu?
Hatujui atashindaje.
Changamka.
Akishinda mechi zake zote anaweza kuja wa pili. Yanga atakuja watatu kama hayo yakitokea kweli. Ya tatu maana yake unaenda shirikisho kaka. Ndio hivyo.
Ndio.
Ambalo wakati Simba anacheza wapo watu wa Yanga walisema ni laluza. Kwa hiyo yeye itabidi, sijui umeona madhara ya kuto kucheza hivyo kwa makali zaidi.
Aende kitu cha luza. Kuliko ukicheza.
Alafu sio tu unaenda huko na ubingwa unapotea.
Unapoteza.
Alafu unampa Simba anawastopisha kuchukua wanne, anachukua yeye wa kwanza. Na ubingwa akishauchukua Hatujui utaambatana na morali gani nzuri kuelekea msimu unaofuata.
Na kuelewa hapo hii mechi ipo inachezwa.
Umuhimu wa Yanga kucheza ni mkubwa zaidi kulinganisha na Yanga kuto kucheza.
Hii inapigwa. Hii inapigwa kaka.
Sasa mimi nimetumia akili yangu ya kawaida kufanya opportunity cost, kufanya pam mzani. Umuhimu ni mwingi.
Kuliko
Na watu wanawaza vipi tukicheza tukafungwa na Simba na Simba akawa bingwa hivyo hivyo.
halafu yule mtu akispika sasa utamshikia wapi yule?
Kimashabiki watasema bora tusingecheza bana. Hao si mashabiki, unajua wanaongea tu. Lakini kwa viongozi wataangalia na usoni, bana tumefeli.
Imekuwaje hapa?
Tumefeli.
Feli.
Wataangalia na usoni, bana tumefeli. Tumecheza
Hatujasimamia, hatujashikilia bomba.
alafu tumefungwa, alafu tumefungwa. Alafu mtani kachukua. Hii aibu yetu. Kwa hiyo itabidi waipokee.
Sema mashabiki wetu tumekuja tuna comeback moja hatari tu.
Ipi utasajili mchezaji gani mwingine ambao Yanga hawajazoea ili washtuke?
Comeback fulani tu unasema
Hiyo inabaki kwenye historia kwa sababu mtani anapita Kariakoo hapo hapo.
unasema tu bwana, msimu huu mambo yalikuwa mengi, kwa msimu ujao viongozi wa hizi timu wanaibukaga na vitu vinakaa sawa.
Atafunga mtaa. Alafu hiyo mechi Nonga, hiyo mechi ya Juni 15 fainali ya shirikisho itakuwa ishachezwa.
Yanaishaga haya.
Itajulikana kama Simba amebeba ndoo au hajabeba. Na itajulikana kwenye CRDB kule wako watu gani. Kwa hiyo kama Yanga wanataka Simba asichukue treble, wacheze wamfunge.
Msimu bwana wewe chukua ametosha.
Kwa sababu ya shirikisho ya jui. What if mara Simba kabeba.
Atatokeaje?
Kwa kwanza la CAF atambe huko. Hiyo morali yake ana uwezo kuja kutoa kombe lingine hapo. Kwa sababu atakuwa na uoga, confidence iko high. What if Yanga asipomzuia? Yanga yuko tayari Simba kuchukua domestic treble au treble nzima. Umeona madhara ya kuto kucheza?
Madhara ni makubwa kuto kucheza.
Kaka, hii mechi inachezwa.
Mimi nimekuelewa Kachero, hii kuna kitu kinatafutwa hapa.
Hii mechi tunayo kaka, na tunatamba nayo.
Mechi ipo. Wale wa bwana jana kila uwanjani gepu likikaa kidogo tu hivi.
Hatuchezi.
Watu wapiga wanashambulia upande wa kushoto, upande wa kulia.
Alafu kingine nonga.
Watu chezi.
Kwa sasa mashabiki wa Yanga ni rahisi sana kusema hata tukikatwa 15, hata wachukue 3, sisi tunataka msimamo, unajua tunashikilia msimamo.
Poa tu.
Ni kwa sababu hakijatokea.
Hiki ambacho tu wanakiona.
Hayupo pale ambaye amewahi ku experience hiyo kitu. Unakatwa alama, alafu mtani wako Simba anabeba ndoo anakutambia kwenye mechi ambayo unaamini ningecheza ningemfunga. Hayo maumivu hayaelezeki kaka.
Watu hii inachezwa.
Hayo majuto hayaelezeki. Na ukipoteza hapo, omba kisitokee kitu kingine cha tofauti, wana Yanga watakugeuka kama kwa kiongozi wao.
Kabisa.
Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanahitaji busara kabisa kwa wakati uliopo.
Tafutana. Ili kuliendea hili jambo
Yaani mimi ningekuwa ndo Hersi sasa hivi, ningewafuata wajumbe wale wa kamati ya utendaji kuambia umuhimu wa kucheza na kutokucheza.
na jamani
Alafu tunajikita kwenye hiyo mechi, tunaweka bonus ya kufa mtu.
Bwana tunaenda.
Bana Simba
Unaipa neno fulani tu hivi. Hapo Yanga sina wenyeji pia. Unaipa neno hamasa fulani hivi.
Simba yani unasema goli moja litakalopatikana kwenye mechi milioni 5.
Goli moja.
Goli moja.
Ndio.
Goli moja. Alafu mechi yenyewe tukiishinda milioni 200 washaye kupewa, 300 naweka.
Tunaangusha 300 hapa.
Umeelewa?
Twendeni.
Twendeni kwenye mechi. Kwa hiyo wale unawapa sababu ya ziada ya kucheza kwa sababu hawatakuwa wanachezea vitu vingine.
Twendeni.
Watakuwa wanachezea ubaya, watakuwa wanaongelea ubaya.
Wanaiwaza mechi yao. Hela, kwedwa, ubaya.
Sasa wakati wewe unacheza na mtu unataka point, mwenzako anataka ubaya.
Ubaya.
Akiupata ubaya automatically kapata point, automatically inakuwa kwenye mazingira ya ubingwa.
Ubingwa.
Hiyo shangu hapo utakuwa umeshinda sana. Yaani Yanga atakuwa anapita sehemu yoyote kumwambia Simba ulinikimbia mtani.
Wewe nikimbia.
Simba anahofia tamkia namna hii.
Ona
Kwamba alafu umuhimu mwingine wa kucheza, Yanga akishinda hii mechi anakuwa anathibitisha miaka 3 ya kuifunga Simba kwenye ligi, nje ndani, nje ndani. Bana, hiyo rekodi kiboko kabisa.
Bana, haiwezi kutokea miaka hii.
Sidhani kama inaweza katokea miaka michache inayokuja. Kwa sababu za kucheza zipo.
Nyingi. Bana, hii inachezwa.
Sio, unaelewa?
Hii Kachero inachezwa.
Hii
Sawa, tumalizie na ya mwisho kabisa, mambo matatu kuibeba Simba ugenini kwenye gazeti la Mwana Sport. Jambo la kwanza, Fadlu anasema anaamini wachezaji wake wamejiandaa vizuri kwenda kucheza huu mchezo, lakini pia hamasa kubwa waliokuwa nayo sambamba na maandalizi waliyofanya kuelekea huko nchini Morocco. Mimi wasiwasi wangu Kachero, kwenye michezo minne ya viporo Simba wanaocheza hii, unajua mchezo mmoja tujaruhusu bao. Hapo nakutana na Berkane.
Kwa hiyo
Bana wewe.
nikiangalia makosa binafsi yanayofanyika kwenye mechi za Simba
Na aina ya timu
nakosa imani na nafasi yao kwa Berkane.
ya kushikilia bomba.
Lakini nikimwangalia Fadlu na anavyocheza na ujuzi alionao, naona Simba ana mechi ya kuicheza. Narudia, nikiangalia makosa binafsi ya wachezaji wa Simba ambao yanapelekea kufungwa magoli, sioni nafasi yao kwa Berkane, yani sioni.
Mechi ipo ya kuicheza.
Hamna sana tatu wanaweza kufungwa kwa makosa yakiendelea, kwa sababu Kamara anaweza kafungwa, si mtu anakosea sasa hivi.
Amna hiyo. Na Shemaloni atakuwepo.
Kama atapangwa, hata asipopangwa kuna makosa yanatokea tu ya kuslip nini, wanafungwa. Yawezekana huu ndio msimu ambao Simba amefungwa sana magoli ya makosa binafsi. Ya ligi 11, 9 ya kipa kwa nafasi kubwa. Huku kwenye shirikisho amefungwa 6, moja la kipa Shemaloni kama mawili matatu hivi. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta makosa binafsi ndio key point. Sasa nikisema niyatafute, afu nikiangalia uwezo wa Berkane na uwezo wa kuwafanya Simba wakosee, naona sioni nafasi yao kule Morocco. Lakini nikimwangalia Fadlu Rahman Davids na mbinu zake, talking yake, anavyoweza kuwafanya wachezaji wacheze hii michezo mikubwa, naona Simba bado ana mechi ya kucheza.
Huyu hapa mtaalamu.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo itategemea watamuelewa vipi Fadlu siku hiyo. Ndio maana jana amini juzi nikasema Simba ili waifunge Berkane ugenini inabidi wawe special kabisa.
Sawa sawa.
Yaani wawe special kweli kweli. Yawezekana kuna magoli wanafungwa hapa ligi kuu NBC baada ya kutoka kwenye michezo mikubwa ya ushindani Afrika, wakija humu wana relax, wana overconfidence, wanajiachia. Kwa hiyo watu wanaona Simba tunawaweza, wana pam pam plus kupania plus bonus. Ndio maana hapa tunawaona hivi. Wakisharudi kimataifa, huu Kamara kimataifa sio mchezo she.
Tali
Kamara kimataifa kiboko kweli kweli.
kama Man U ya ligi na Europa unazikataa.
Ya Europa. Mfano wako ulikuwa una lazima. Mfano wako ulikuwa una lazima. Mfano wangu ulikuwa ushaeleweka. Maniumu walitaja hapa. Tumefikaje huko? Au basi bora niambie Spurs ya EPL na Spurs ya Europa.
Ile Spurs ndio bure kabisa kaka ile.
Spurs anabeba ndoo ile kaka.
Ile ya baby kaka.
Yaani Kane kuchukua Bundesliga kule kafungua milango huko.
Acha bwana.
Man U kuna mechi ambayo dunia nzima inajua hii mechi ya Man U. Man U anakuangusha kaka.
Kaka yani ndo
Yaani watoto wanavaa scarf jezi leo tunashinda leo.
shughuli inakuwa nzito.
We ila siku ukiingia ukasema leo tunafungwa sijui ngapi, Man City amefungwa.
Leo
Leo sijui tunafungwa ngapi, Arsenal amefungwa. Leo sijui tunafungwa ngapi, Chelsea ka draw. Leo sijui tunafungwa ngapi, PSG katolewa. Nenda sasa waambie Man U huyu Spurs mnamnyuka tatu. Kwanza mwaka huu tu Spurs kamfunga Man U mara hizi
Shughuli tatu kwenye ligi kaosha,
mfululizo, kuna 3-0 sijui 3-2 sijui. Si unaelewa? Kwa hiyo wasiwabeze kwa sababu ya unbeaten.
kuelewa.
Ile unbeaten ni sawa namwambia Spurs, umetuona tulivyo bora, hebu tafuta ubora wetu ulipo afu tuone, tuambie unatufungaje. Sasa Spurs anaweza katafuta huo, na watu wanao wakucheza dakika 90 na Man U. Spurs wapo.
Sawa kaka, tusimalize maneno.
Usimalize maneno. Yaani usiingie kichwa kichwa, hiyo ni finali ujue.
Tusimalize tukamala kaka, tutafika hiyo tarehe.
Haya.
Tarehe 21 sio mbali kaka.
Tulia tu. Tulia kwa kukaa kwa kutulia kaka.
Mimi nitakutafuta.
Ukiwa unamaanisha kwamba
Usijali. Man U anachukua kitu hii ndo.
Spurs wakichukua unafanyaje?
Sasa mambo ya kufanyaje hayo sio mambo mazuri. Kwa umri wetu tuliofikia au kaka, mambo ya kuahidi. Kuna shabiki mmoja alikuwa si wa Yanga si wa Simba, alisema alikuwa wa Yanga, anasema kwamba Simba akienda finali hii atakula ndoo ya mkaa. Lisita tu amerudia ile. Bwana wewe, bwana mkaa wetu hapa kwamba anasema nilisema wakifunga sio wakiingia finali. Akasema sema vizuri.
Kwa ile bila bila.
Bila bila. Sema hajafunga, inabidi wafunge waende finali.
Sawa.
Basi kaishia hapo. Kwa hiyo hizi ahadi hizi ikakiruka vizuri.
Kihunzi kakiruka hapa.
Kwa hiyo ahadi hizi kaka sio nzuri, tuwe nazo makini.
Tuwe nazo makini.
Bwana ni Kachero huyo, Abisai Steven AJR, Instagram na mitandao mbalimbali mingine ya kijamii kama kule X ambako sasa ni X, zamani ni Twitter.
unampata hivyo, lakini alikadhalika mimi Idi Nonga ukiniandika hivyo pia unanipata. Hii ni namba 10.